Hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Mwite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo.
Mm.
Yeah?
Ehe.
Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake.
Mm.
Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Mm. Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu, na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu.
Mm.
Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Ngoja kidogo. Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Yes. Niliwacha.
uliachana naye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo,
Hivyo hapo sasa.
na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
no. Hey. Hey, hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sasa.
Eh.
Anthony, shikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy, eh? Usikate simu tafadhali.
Haya.
Unanipata Nancy?
Nakupata.
Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo
Eh.
akituambia mulikosana kidogo na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo.
Mhm.
Hebu tuambie nini ilitokea Nancy?
Gidi tumeishi na yeye 5 years
Uh-huh.
na huwa tunasumbuana na yeye sana.
Mnasumbuana miaka 5.
Miaka 5 kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukasettle, huwa tunasumbuana tu. Sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha.
Mm.
Sasa ikafika wakati nikampata na mwanamke fulani,
Mm-hmm.
na hiyo tabia si mwanzo, huwa ana hiyo tabia ya kupenda wanawake wanawake sana
Ni muhanyaji.
kabisa, na ni mjanja pia.
Uh-huh. Wanyaji wote ni wajanja by the way. Mwanyaji mjanja.
Sasa we Ghost,
Uh-huh.
Yeah.
Ghost anacheka nini?
We Ghost, tulia kidogo. Endelea Nancy.
Sasa Gidi
Eh.
tukakosana na yeye. Sasa harakati tulikosana na yeye, kumbe alikuwa kuna rafiki yangu. Unajua rafiki vile wewe na Ghost na Gidi na Ghost hapo,
Mm.
si nyinyi marafiki?
Kweli sisi ni marafiki.
Akachukua sasa wakati tulikosana immediately tu hivi, na akachukua huyo rafiki yangu,
Your best friend.
best friend, tunashare everything.
Walala walala walala.
Akachukua. Sasa huyo ndio mwanamke anasema ati alikuwa anamvulia manguo, anampikia, huyu ni rafiki yangu kiguu na njia.
Mm. Mm.
Sasa hiyo kitu ikaniuma sana, nikasema kama hakuna kitu yenye naweza uma kama rafiki. Na yeye sasa kama aliona hivyo akataka, kumbe alikuwa anapenda huyo rafiki yangu, walikuwa wanaendeleanga, lakini mimi sikuwa najua.
Mm.
Sasa akakuja akaiweka wazi.
Oh, amekuwa akinyemelea kando kando. Na ndio maana ikawa rahisi wakati uliondoka na akaiwacha sasa ikuwe wazi.
Kabisa. Alafu sasa kumalizia nani Gidi, tukaenda mpaka kwa mzee wa mtaa,
Eh. Uh-huh.
tukaitwa kwa mzee wa mtaa. Wakati tulifika huko, unajua aibu yenye alinipea,
Mm.
akasema Eva ndio mke wangu.
Haya, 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 haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Welele, welele, welele. We, Anthony,
Yes sir.
si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha, anisamee kweli mbele huo ni mke wangu, na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu, hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
Ah. Eh. Na Eva na Eva
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo ni makosa vile tulikosana na yeye, lakini
Hebu
Sasa yeye alikuwa
Nancy ni mke, hata kama nilifanya hivyo Gidi, sa
onge Anthony, ongea na mke wako.